Karibuni Lepurko, hapa ni Lepurko, Kicha Lepurko, kata ya Lepurko. Na hili ni bwawa ambalo tuliomba serikali kupitia Wizara ya Maji. Kwa kweli walinyanyuka wananchi kutokana na hali ya kijiji hiki, walinyanyuka wananchi wakaenda wizarani. Walienda ofisi ya waziri mkuu, lakini baadaye waziri akasikia kwamba kuna wananchi wametoka Monduli, akaenda akawachukua akawapeleka ofisini kwake, akakubaliana nao kwamba angekuja baada kesho yake kuzungumza nao na kuleta bwawa. Kwa kweli alifika hapa waziri na akaahidi kwamba akawaelekeza mainjinia kutoka ofisini kwake kwamba waanze kazi hapa kesho yake. Na kwa kweli kesho yake walianza vipimo na sasa bwawa hili limefikia 90%. Wamejitahidi kwa kweli kujenga kisasa kama ambavyo unaona kilichoko pale katikati ya bwawa.
Na mimi niwapongeze wananchi wa Lepurko. Hizi ni juhudi za watu kama watano sita. Loaro mwenyewe Dodoma. Damu na rasati orbayeni katika kilio nilikuwa sehemu moja tukilia wote kuhusu bwawa. La kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaombe wana Lepurko. Ela teneba 25. Ela mimi digia nako kwa kura ya rasa le pale. Anakema sifa. Mesipa tokol. Mekini nene kibonua monoki. Akayua ke nibibike mboxi. Nikidoki mwenyekiti wa halmashauri na anangura ya Mama Samia. Anakema sifa. Kwa kweli anafanya na bado anaendelea kufanya. Kipekee nimshukuru naye Mheshimiwa Waziri Aweso. Amekuwa ni waziri ambaye ni msikivu. Na mimi niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais. Hakika kwenye upande wa maji anaye msaidizi mahiri na mchapakazi. Hakika mahali Mheshimiwa Rais, sisemi wengine wafanyi, kila mtu kwenye nafasi yake. Yaani kwa nafasi hii tunamzungumzia Aweso kwenye upande wa maji. Anapigiwa paka na mwananchi wa kawaida. Tumshukuru sana, alikuja hapa akasema kazi ifanyike. Si imefanyika jamani? Anagama sema tuase. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Na ikimalizika muiteni hata mumchinjie mbuzi hapa ale aende.
Tumeshaanza maandalizi.
Hiyo ni hiyo heshima. Kwa hiyo mimi niseme tu sisi kamati ya fedha tunapitia mwaka huu tunapitia miradi ya maji. Kota ya tatu. Kota ya mwisho tutapitia barabara. Najua kuna changamoto nyingi kwenye barabara. Kwenye upande wa maji nataka mimi niwapongeze wataalamu mkoa, ndugu yetu Makaidi ambao wako kwenye hii section na injinia wa maji wilaya. Kwa kweli tumeenda kwenye mradi wa maji kule Nafco. Ni mradi mzuri. Ni mradi wenye kuvutia, ni mradi wenye tija kwa wananchi. Na huu sasa utakapokwenda kukamilika utakwenda kuwa mradi wenye tija kwa wananchi, kwa sababu leo mnasikia Nanja haipo. Kwa hiyo hii sasa itakuwa tena msaada kidogo kipindi kile Nanja inafanyaje? Inaonekana jinsi ya ukarabati. Kwa hiyo niwapongeze wataalamu wote na niwapongeze wajumbe wenzangu wa kamati ya fedha kwa kupitia mradi huu, na mimi nipongeze wataalamu, kazi inaendelea vizuri, tuta linajengwa vizuri, likimalizika ili bwawa. Mimi ninachowaomba wananchi wa Lepurko, itunzeni.
Shukrani kwako mwenyekiti na halmashauri kwa sababu unafahamu hapa kulikuwa na bwawa dogo likapasuka, tukaona wananchi wamefanya jitihada kuweka mifuko na kuziba kwa mikono. Tukaja hapa mimi na wewe, ukaahidi kuleta fedha na ukaleta milioni 5, zilitusaidia kwa ule muda mfupi. Lakini baadaye kwa kweli tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji na Waziri Aweso ambaye kwa kweli ni msikivu na ni mwepesi. Serikali imetuletea fedha hapa, zimetumika na zitatumika zaidi ya milioni 500 kutengeneza bwawa la kisasa, ikiwa ni pamoja na kuweka cattle trough na kuunda kamati na kutengeneza mafunzo na kutoa mafunzo kwa ile kamati ili wananchi waweze kupata huduma.
Mimi nilikuwa na shauri kwa sababu kutakuwa na kamati ile ya watumia maji, chombo cha watumia maji, ni vyema wangeamua tu hata wakawa na mfuko ambao watakuwa wanahifadhi, yani hata kidogo kidogo, hela kidogo kidogo, ili bwawa likipata changamoto waweze hata kukarabati. Kwa sababu tena tukisema tusubiri serikali, serikali ina watoto wengi. Hapa Lepurko mtoto mmoja, lakini ana watoto wengi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri baadaye wananchi wakubali tu, wawe wanachangia hata shilingi 100 kwa ng'ombe mmoja, shilingi 10, ili kuwe na huo mfuko ambao bwawa likileta changamoto kidogo wanafanya ukarabati. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha ukarabati na ujenzi wa hili bwawa kwa wananchi wa kata ya Lepurko ambayo ni sehemu pia ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Tunamshukuru sana.
Samia mitano tena, au sio jamani? Tuseme Samia
Serikali yetu ya Muungano wa Tanzania wa Mama Samia, kwa kweli tumeenda Dodoma, tumeingia ofisi ya waziri wa maji, tumelia machozi wote pamoja na yeye na tunamshukuru, ametufuta machozi yetu, tumelia kweli ofisini kwake. Jamani, lakini tunaomba utukumbuke kwa barabara. Jumatatu kweli karibu Guta ipate ajali pale karibu na bwawa jamani.